Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukran Kawogo kutoka mkoa wa Njombe. Leo hii niko hapa katika shule ya msingi Kisaula iliyopo kata ya Manda wilayani Ludewa mkoani Njombe. Katika shule hii ina tatizo la maji ambapo wanafunzi hutembea zaidi ya kilomita 1 kwenda kufata maji kwa ajili ya matumizi ya shuleni hapa, ya kumwagilia madarasa ambayo yana vumbi, ambapo madarasa haya hayajasakafiwa. Wanafunzi hawa wameiomba serikali ili iweze kuwasaidia kusakafia madarasa haya.
Kwa jina naitwa John Aule na darasa la tano, nasoma darasa la tatu katika shule ya msingi Kisaula. Tunapata shida ya maji, tunachota asubuhi na jioni, madarasa yetu yana vumbi. Tunaomba serikali tusaidie.
Kwa jina naitwa Janet Godfrey Yaule, nasoma shule ya msingi Kisaula. Tunapata shida ya maji, madarasa yana vumbi. Tunaomba serikali mtuletee maji.
Kwa majina naitwa Winifrida Emilio Mkongwa, ni mwalimu nayefundisha shule ya msingi Kisaula, kata ya Manda. Wanafunzi wanafuata maji umbali wa kilomita 1.5. Athari wanayopata wakienda kuchota maji, muda mwingine wanachelewa kufika, muda wa vipindi unakuwa umeshaanza. Kwa hiyo vipindi vya kwanza vile wanakosa. Tunaomba serikali pamoja na wazazi watujengee madarasa mazuri, angalau tuweze kuboresha taaluma iwe bora zaidi.
Mimi naitwa John Nicholas Mgobati, ni mzaliwa wa kijiji cha Mbongo, kitongoji cha Kisaula, ambapo ninapoishi sasa hizi ni kitongoji cha Kisaula. Changamoto huwa zinazopata watoto kuhusu maji, kweli hiyo ni kero kubwa sana, inatoka muda mrefu sana. Hii changamoto ya maji kweli, hapa maji wanachota mbali. Naamini hata vipindi havikizi kwa watoto hawapati, kwa sababu muda mwingi wanatumia asubuhi wanaenda kuchota maji na saa 9 wanaenda kuchota maji. Maji yenyewe ni mbali, ni mwendo kama saa moja. Kweli watoto hawapati vipindi vyote. Kuhusu madarasa kweli serikali imetujaribu kutuona, imetupa hela kidogo, tumejenga darasa moja hapo ambalo linaloonekana hapo ni chumba kimoja, na mwaka 2002 ilitoa tena hela tujenge darasa moja hili hapo, jengo ndefu hili. Kwa hakika kujiongeza sisi kama wananchi tukawa tumejiongeza, tukawa tumejenga, basi tujenge madarasa mawili na ofisi, ndio kama linavyoonekana. Uchakavu au uboreshaji wa madarasa kuhusu labda nafasi ya kusakafia na kuweka lipu, kweli uchumi kwetu huku kwa mzazi kama mzazi kujikwamua kusomesha mara michango midogo midogo na kutafuta hela tena ya kusema labda tununulie simenti tusakafie madarasa. Kweli mchango huu huwa tunafanya mpaka saizi tuna mchango kama kila kichwa cha mwananchi tuchangie shilingi 1000 moja tusakafie kwanza nyumba za walimu, kwa sababu udongo wetu huwa mvua inapobamiza kwenye ukuta huwa unalika. Ndio tuna mchango wa shilingi 1000 moja, tunataka tumalize tusakafie nyumba za walimu. Baada ya hapo nadhani tutaendelea na mchango mwingine ili tutoe hata darasa moja moja kwa kila mwaka.
Kwa jina naitwa Jimson Mgowole, ni afisa elimu vifaa na takwimu katika halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Kwa hapa naongea kama mwakilishi wa afisa elimu msingi wilaya. Kwa upande wa halmashauri tumekuwa tukijitahidi kuiombea shule hii iweze kupata msaada wa kujengewa madarasa mapya. Tumeingiza kwenye bajeti za EP4R na pia tumeingiza kwenye mfuko wa GPE, yani mfuko wa serikali kuu. Lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa shule hii haijafanikiwa kupewa miradi hiyo kama ambavyo wamepewa shule zingine za jirani. Kwa hiyo niseme kwamba tuna mwendelezo wa kuiombea shule iweze kuboreshewa miundo mbinu ya madarasa.
Ndugu zangu, kwa hiyo tulitaka maji hapa waangalie ikiwezekana yatokee Kipangala au Iwela, kwa sababu Iwela serikali ilileta mradi mkubwa wa bilioni 2, bilioni 1.2 hivi, karibia 2. Kwa hiyo tutahakikisha mwaka ujao wa fedha inaingizwa kwenye mpango ili serikali ipate mkandarasi atuletee maji hapa. Sawa ndugu zangu? Na hii shule tumekuja kuiangalia hapa, kwa kweli madarasa yamechakaa.
Watoto hawaoni raha kama nyinyi mnavyosikia raha kuongoza nchi saizi, na watoto nao tunataka wasikie raha. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo na hapa kuna siku nilimwomba mkurugenzi aweze kuja hapa, alikuja na akaahidi mifuko 150 ya simenti. Sawa jamani, eh? Lakini na sisi kamati ya siasa kwa ushirikiano na wajumbe wa kamati ya siasa tutaendelea kuisimamia halmashauri yetu iongeze mapato makusanyo. Kwa mfano kama mwaka huu mahindi tumeuza tani nyingi kidogo, zinakaribia tani 4,000 5,000 hivi. Kwa hiyo ule ushuru wa mazao halmashauri itapata fedha nyingi sana. Kwa hiyo ikipata zile fedha, 40% ya mapato ya ndani lazima yarudi kwa wananchi. Sawa jamani, eh? Ili tutalisimamia na tumeshakubaliana kwenye kamati ya siasa, na mimi mtoto wenu ndasimamia zaidi. Sawa jamani, kuhakikisha rasilimali hii ya wilaya, kodi wanazolipa wananchi hata Kisaula zinaonekana. Sawa ndugu zangu.